Kuanzia 24 ama Salafi, 24 nama Salafi.
Ninawasalimu kwa
Nianze upya. Hmm? Manake hiyo ni nyingine.
Amen.
Hmm?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Niwakumbushe wapendwa watazamaji, wasikilizaji, msiache kukesha leo pamoja nami usiku wa leo, tupo live.
Amen.
Sawa, msiache kukesha leo, tuko live kwenye akaunti.
Amen. Msiache kukesha leo pamoja nami.
Tulikuwa tunawasubirisha kidogo, kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa ya kimtandao, lakini Mungu mwema, Yesu ni mwema. Kila kitu kimekaa vizuri, kimeenda vizuri. Niwakumbushe tu kwamba tunapatikana hapa Chanika Rubakaya jijini Dar es Salaam, na watu mbalimbali ambao mnatufuatilia, basi msikose kushiriki nasi leo katika mkesha huu. Niwaambie kwa ufupi, ninawapenda na niwaache kwa ajili ya maandalizi ya mkesha wa usiku wa leo utakaoanza saa 3 kamili usiku hapa hapa Chanika Rubakaya. Nisiwe na mambo mengi. Kwa wale ambao mtapiga simu, basi utapiga simu kwa namba 0762 45 37 00. Wale wanaotaka kutuma sadaka zao pia kwa ajili ya ibada mbalimbali na hasa ibada hii ya leo ya kuvuka na malaika watatu, usiache kushiriki ibada hiyo ambayo itakuwa ni ibada kubwa kabisa kwa ajili ya maisha yako, kubwa kabisa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kubwa kabisa kwa ajili ya viongozi wetu wanaotuongoza, kubwa kabisa kwa ajili ya uchaguzi tunaoendea sisi wa Tanzania. Asanteni sana kwa wale wanaotamani kuomba pamoja nami kwa private, utaandika hizo namba, utanitumia ujumbe Messenger, utanitafuta. Usiache pia kutufollow kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Hapa tuko public, ni ngumu kila mtu kuelezea changamoto yake, lakini endapo tukaweza kuwasiliana itakuwa ni rahisi sana kwa ajili ya changamoto. Huwa ninafika mahali popote ambapo mtu ana shida. Lengo ni roho za watu ziweze kufunguliwa. Ninakupata vizuri Samson Paul. Nakupata vizuri Samson Paul. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia. Usisahau kushiriki pamoja nasi leo katika akaunti zetu za Facebook Samuel Malema. Tutakuwa live kuanzia saa 3:30 kwa ajili ya mkesha mkubwa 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 hapa hapa Chanika Rubakaya. Niwatakie siku njema, Mungu awabariki. Naomba niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu unayetenda mambo makubwa, asante kwa neema ambayo umenipa, asante kwa kibali ambacho umenipa. Mkono wako ni mkono si mfupi, usiweze kumgusa anayenitazama, usiweze kumgusa mwenye shida mbalimbali, mwenye magumu mbalimbali, mwenye changamoto mbalimbali. Unajua mioyo yao, unajua shauku zao, unajua hatima zao.
Fungua milango ndani ya taifa letu la Tanzania, fungua milango ndani ya familia zetu, fungua milango ndani ya nyumba zetu. Epusha kila roho zote za vita, laana, masononeko, machafuko, kila viumbe vinavyotufuatilia katika usiku wa manane. Mungu upate kutupigania, Mungu upate kutushindania. Komesha kila vizuizi vyote vya maadui, komesha kila mipango yote ya maadui, komesha kila laana zote za maadui, na vunja na kuangusha kila ngome zote za maadui, miungu ya kitaifa inayotaka kuleta vurugu, inayotaka kuleta machafuko, inayosababisha roho ya vita, tunaiporomosha chini katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na amani yako itawale ndani ya Tanzania. Nguvu yako izidi kutawala ndani ya Tanzania. Upako uzidi kutembea ndani ya Tanzania. Tunavuruga kila mipango na connection zote zinazotengenezwa katika ulimwengu wa kiroho. Tunaharibu kila mitazamo yote ya kusababisha roho ya kuleta amani ndani ya Tanzania. Bwana ukapate kuachilia nguvu ya baraka. Bwana ukapate kuachilia kibali cha baraka. Pia ninawaombea wote waliopata changamoto za kufiwa katika familia zao ndani ya taifa letu la Tanzania, akiwepo Mheshimiwa Spika wa Bunge mstaafu Mheshimiwa Job Ndugai, mahali popote alipo, Bwana umpumzishe. Lakini pia pende kuwaombea viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia Ackson, viongozi wa jeshi la usalama, viongozi wa jeshi la polisi, mawaziri wa bunge, Mungu azidi kuwalinda, madiwani, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa jumbe, Mungu azidi kuwalinda na kuwatetea na kuwapigania mahali popote mlipo katika jina la Yesu Kristo. Pia wape nguvu, wape neema ya kutufuatilia, wape kibali cha kutufuatilia katika mitandao yetu, katika huduma zetu, na wajue kwamba yuko Mungu anayehubiriwa, yuko Mungu ambaye anagusa maisha yao, yuko Mungu ambaye analinda vyeo vyao, analinda kazi zao, analinda ofisi zao, analinda mipango yao. Katika jina lako Bwana, wewe ni Mungu unayetenda makubwa, wewe ni Mungu unayefanya makubwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asanteni sana, Mungu abariki. Tuonane saa 3 kamili usiku. Hujatoka? Unatoka?